Barabara kabisa, unazidi kutazama taarifa za yanayojiri na tunafuatilia hali ilivyo katikati ya jiji la Nairobi, ambapo mwenzangu Daniel Kariuki tutakuwa tunaungana naye pale aweze kutufahamisha hali ilivyo katikati ya jiji. Je, mvua imesababisha vijana kujitokeza au bado wako majumbani wanaangalia hali ilivyo kwa sasa? Tumeona watu watatu tayari wametiwa kwenye ile karandinga na kupelekwa katika vituo vya polisi. Hatujabainisha ni kituo gani cha polisi wanaelekezwa, lakini mmoja wale waliokamatwa ni mmoja ya wale maarufu sana kati ya maandamano yanapotokea, yeye hakosi kukamatwa. Kariuki huyu bwana, yeye wakati wa kuishinikiza serikali huwezi kumkosa, na amekuwa mmoja wale wa kwanza kabisa kukamatwa asubuhi hii ya leo. Ni nani wengine ambao wamekamatwa, labda iwapo umewafahamu?
Nam, asante sana Suleiman Yeri, ulivyosema tuko hapa katika eneo la kibiashara la jiji kuu la Nairobi, na picha unayoiona kwa sasa ni maafisa wa polisi ambao wameweza kuimarisha ama wanashika doria katika eneo hili ambalo wengi wanalijua kama eneo la Tom Mboya. Hapa ndio kuna ile wanasema ni ile statue kwa kimombo wanaiita ile ya Tom Mboya. Hapa ndipo ambapo vijana hawa wameweza kukamatwa, vijana wachache ambao walikuwa wakiendeleza ama walikuwa wameshaanza maandamano. Kumbuka kulikuwa na taarifa kwamba leo kutakuwa na maandamano katika eneo katika nchi kote nchini na lakini ni kuwa Yeri hapa jijini Nairobi, kando na tukio hilo ambalo tumepata kuliona wakati huu, hali imekuwa shwari ama kumekuwa na utulivu fulani ambao umekuwa ukionekana hapa, maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria wakihakikisha kwamba kila eneo liko sawa. Hata ule msongamano wa magari umekuwa ukionekana hapa kwa kiwango fulani ikiwa basi kama kawaida eneo la kibiashara la hapa Nairobi wakati mwingi unapata kwamba kuna msongamano wa magari umekuwa ukionekana tangu asubuhi kumekuwa na huo msongamano wa magari, lakini dakika chache zilizopita kama 15 hivi tukawaona vijana hao wakiwa wameanza kuandamana katika eneo la kibiashara upande wa Kenyatta Avenue wakielekea hapa katika eneo hili la Tom Mboya, lakini maafisa wa polisi wakajitokeza na kuweza kuambia kwamba mkutano huo haukubaliki, kwamba haukuwa umeweza kukubaliwa kufanyika ama maandamano kufanyika, na lakini wakasema, umezungumzia huyo mmoja wapo wa watu ambao sana sana utawaona maandamano wakati watu umesemekana kuna maandamano utamuona sana sana akisema kwamba walikuwa na idhini ya kufanya maandamano, lakini maafisa wa polisi wakawaambia kwamba haikubaliki, na ndio maana ukaona wameweza kukamatwa. Na baada ya hao kukamatwa, basi wale ambao walikuwa nao pia hawajaonekana tena, wametoweka. Basi hali ikarejea kuwa shwari. Lakini hapo awali baadhi ya duka zilikuwa zimefunguliwa, lakini tunavyozungumza sasa, labda niweze kukuonesha Yeri kwamba baadhi wameweza kufunga maduka yao ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama uko sawa ama mali yao iko sawa. Picha unazozipokea pale baadhi ya maduka katika eneo hili ambayo yalikuwa yameweza kufungwa, yalikuwa yamefunguliwa, lakini sasa wameweza kufunga baada ya purukushani hiyo ambayo tumeweza kuiona hapa ikifanyika dakika chache zilizopita, wakihofia labda huenda kukakuwa na baadhi ya watu ambao wanachukua nafasi kama hii wanaanza kupora wananchi. Lakini Yeri, unavyoona shughuli za kawaida zinaendelea hapa katika jiji kuu la Nairobi, na baadhi ambao wameweza kukamatwa vijana walikuwa wakishinikiza kuhusiana na gharama ya maisha, wakisema kwamba gharama ya maisha imeweza kuenda juu sana, haswa kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Kumbuka wiki jana serikali ama ile mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta nchini, bidhaa za petroli, EPRA ilitangaza ongezeko la asilimia ya shilingi 40, kisha baadaye wakaweza kubadilisha na kuweza kuondoa shilingi 10 kama sijakosea na 9 mtawalia kuweza kupunguza na kuweka bei ya mafuta haswa petroli ikiwa shilingi 197, alafu ile ya dizeli shilingi 196, kama ishara ya kwamba walikuwa wakiweka ile ushuru ule ushuru wa asilimia ambapo asilimia 8 baada ya bunge kuweza Kupitisha mswada huo wa kupunguza ushuru kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8, ndio wakaweza kupunguza hiyo, na basi wamekuwa wakishinikiza kwamba serikali lazima waweze kupunguza hata zaidi. Kumbuka upinzani ulikuwa umesema kwamba utajiunga nao kwenye maandamano haya, lakini tuliona viongozi wa upinzani wakijiondoa haswa, akisema kwamba ndio wanaunga mkono, lakini wakati huu hawatakuwa wakishiriki kwenye maandamano hayo. Na alafu tukawasikia pia wakielezea kwamba wangeweza kutoa mwelekeo baada ya siku 7 walizotoa kama ilani ya kufanya maandamano iwapo serikali basi haingeweza kuondoa ushuru wote wa asilimia 16 badala ya asilimia 8. Tumemsikia kiongozi wa upinzani ama kiongozi aliye upinzani na ni kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akisema kwamba wangetaka waondoe asilimia yote tu 16 badala ya kuondoa asilimia nusu ambayo ilikuwa ni asilimia 8. Basi hii ndio hali ilivyo hapa jiji kuu la Nairobi, maafisa wa polisi wakiwa tayari wamejipanga kuhakikisha kwamba usalama unaweza kuimarisha, lakini naweza nikakuhakikishia Yeri, kama ulikuwa na shughuli hapa jijini mambo yanaendelea tu sawa. Hata nikiangalia kwa mbali kule utaona pia maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC wakiendelea na usajili katika eneo ile kukuonyesha kwamba bado hali inaendelea inavyofaa ama kawaida jinsi mambo huwa hapa jijini, kwa sababu hapa ndio eneo ambalo wengi huweza kufanya shughuli zao sana sana. Utaona wakipita pita hapa Wakenya wengi hapa jijini. Kwa hivyo nilikuwa nikikueleza Yeri kwamba utaona kwamba hata maafisa wa IEBC wanaendelea na usajili wa wapiga kura katika eneo hili la jiji kuu la Nairobi. Kwa hivyo Yeri, hivyo hii ndivyo hali ilivyo, na tutazidi kufuatilia kuona ama kutakuwa na mabadiliko yoyote ambayo yatakuwa yakionekana siku inavyosonga. Kumbuka pia asubuhi kulikuwa na mvua ilikuwa ikipiga hapa na pale, labda hiyo ikaweza kuwazuia wengi kujitokeza labda kwa maandamano hayo, lakini nilivyokueleza wale wachache ambao walikuwa wamejitokeza, basi mkutano huu umeweza kusambaratishwa na maafisa wa polisi na hali ikaweza kurudi kawaida ilivyokuwa. Kwa hivyo nitakuwa hapa Yeri nikifuatilia fuatilia na pia kukuweka sawa, kuhakikisha kwamba nakupa taswira kamili iwapo mambo yataweza kubadilika baadaye baadaye, lakini maafisa wa polisi wako chonjo kabisa kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa kwa kushika doria katika maeneo tofauti tofauti ya jiji kuu hili la Nairobi. Kwako Yeri.
Daniel Kariuki kwa kuweza kutuchorea taswira na hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi wakati huu ambapo kumekuwa na kimvua kizito.